Lakini tunakutana hapa leo ikiwa ni saa chache tangu klabu moja nchini ifanye jambo kubwa sana jana usiku. Na mimi nadhani maazimio ni mwisho, lakini azimio mojawapo la leo ni kuipongeza Simba. Tuipongeze klabu yetu ya Simba kwa kupambana kuliwakilisha taifa vyema katika mashindano ya Shirikisho Afrika, na sasa wanaingia robo finali. Tunafahamu draw nafikiri itachezwa kati ya leo na kesho. Tumjue anayekuja tumalizane naye, tumjue anayefuata tumalizane naye, twende finali tuchukue ubingwa kwa mara ya kwanza. Tunakutana katika wakati ambapo Tanzania miezi michache ijayo kwenye michezo tunakwenda kushiriki kwa mara ya kwanza kombe la dunia kwa soka la walemavu. Timu yetu ya Tembo Warriors ilishafuzu, mnafahamu, lakini tupo kwenye maandalizi. Mwezi wa 10 mwaka huu wanakwenda Uturuki kulipigania na kulipambania taifa. Makofi kwao. Lakini tunakutana katika wakati ambao tena miezi michache ijayo, Julai, Agosti, timu yetu au timu zetu za michezo mbalimbali zilizopata nafasi, kuna kitu wanaita kota, zinakwenda kuliwakilisha taifa kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola Birmingham, Uingereza, mwezi wa 7 nafikiri kwenda wa 8. Kuna watu wa judo, kuna watu wa weightlifting, kuna watu wa kuogelea, kuna watu wa riadha, na tunakutana pia ninapozungumzia riadha, katika saa chache zilizopita mwanariadha wetu Alphonce Simbu amefanya mambo makubwa kule Milan, Italia. Lakini tunakutana katika wakati ambao nirudi kidogo kwenye sanaa na utamaduni, mwezi wa 10 mwaka huu Tanzania inakwenda kuwa mwenyeji wa mashindano ya urembo na utanashati kwa viziwi. Tulieni, Tanzania inakwenda kuwa mwenyeji wa mashindano ya dunia ya urembo na utanashati kwa viziwi ya dunia, sio ya Afrika. Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri tungeweza kuendelea na kuendelea na kuendelea, lakini nahisi kuna watu kama wamenuna hivi wananiangalia. Nimalizie moja. Labda tuseme kwamba tunakutana katika wakati klabu ya Yanga inaongoza ligi. Walau balance. Katika wakati ambao Yanga inaongoza ligi, lakini Simba amefuzu kwenda robo finali ya shirikisho wapi? Afrika. Yote ni mafanikio kwenye michezo. Na kuna watu walikuwa wamenuna kweli kweli kwamba ametajwa Kagere tu, Mayele hajatajwa. Sasa nimebalance, Mayele nimemtaja na Kagere nimemtaja. Kwa hiyo tunaposema haya ni machache na kesho tutaelezwa zaidi. Tunaposema kada hii au kada hizi mbili ni za kimkakati, ni za kimkakati kweli kweli kwa taifa letu. Mafanikio yote haya machache tuliyoyataja yanatoa ajira kwa vijana, yanatangaza nchi, taifa letu linajulikana, na huenda tutapata kwenye mijadala humu hata sisi tuna contribute kwenye mafanikio ya sekta nyingine nyingi tu. Inawezekana watalii wanakuja ni kwa sababu wamemsikia Samatta, wamemsikia Simbu, wamesikia hiki kuhusu Mtanzania fulani.